Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 2023 itakuwa ni siku ambayo haitosahaulika kwa miongoni mwa Watanzania, na hii ni kutokana na tukio kubwa ambalo limetokea kule wilayani Hanang mkoani Manyara lililosababisha ama lililopelekea vifo vya watu zaidi ya 60. Ni msiba na ni majonzi sana kwa taifa, na watu wengi wameonyeshwa kuguswa kutokana na kitu hicho. Baadhi yao wamepeleka misaada, lakini wengine wameenda kufanya shughuli za uokoaji ili kuhakikisha wananusuru basi wale ambao wapo kwenye hali mbaya katika tatizo hilo. Hali hii imempelekea msanii kutokea Konde Gang anayefahamika kama Harmonize, msanii ambaye tunamtegemea sana katika nchi yetu na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri na wanaiwakilisha vizuri bendera yetu ya Tanzania katika tasnia ya burudani, lakini pia muziki kwa ujumla. Harmonize kupitia ukurasa wa Konde Gang akiwa kama CEO kupitia ukurasa wa Instagram umetoa chapisho kuonyesha kusikitishwa na tukio hilo ambalo limewakumba wakazi wa maeneo ya Manyara. Na kupitia ukurasa huo nasoma kama ilivyoandikwa, unasema uongozi wa Konde Gang Music Worldwide unatoa pole kwa wahanga wote wa mafuriko yaliyotokea wilayani Hanang mkoani Manyara. Salamu za pole kwa familia za wahanga wote. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, na tunawaombea majeruhi wote wapone haraka. Hivi ndivyo Konde Gang wametoa salamu zao za pole kwa wahanga wa janga hilo ambalo limewakumba, na mwishoni wakamalizia amen. Basi tukiwa kama Watanzania tuzidi kuwaombea wale wenzetu wote ambao wamefikwa na msiba huu, lakini pia wamefikwa na janga hili ambalo mvua ndio imesababisha na kufanya baadhi ya wengi kukosa makazi, lakini pia wengi wao ni majeruhi, lakini wengine wamepoteza maisha moja kwa moja. Kwa hiyo tuombe kwa Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.